Acha niende kutoa shukrani kwako ndugu mtazamaji ambao unafuata vipindi vya Tanganyika TV kila mwisho wa wiki. Kipindi ni Hapa na Pale ambacho kinaongozwa nami mtangazaji wako Rashidi Lusambo aka Ken Brino, hivyo utakuwa haujakosea. Leo tupo mtaani kwetu, ndugu mtazamaji wa vipindi vya Tanganyika TV, mtaani kwetu utakwenda kuzungumzia baadhi ya mambo mengi na kwenda kuongea na vijana ambao wanajishughulisha na kazi ya uuzaji wa vocha. Hivyo endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Asante. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, utamwona Ken Brino amekaa maeneo ya barabarani, wewe utapata kujiuliza mengi sana kipi kinachoendelea. Ukitazama hapa kuna mwamvuli, chini kuna meza, sitoshe upande wangu mkono wa kulia nina kijana. Kijana unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Kiza Gloire. Kama unavyoona mwamvuli na tablete pale, mimi najishughuliza na uuzaji wa vocha.
Na tulikuwa katika hali ya kupita pita, leo nimekukuta umekaa hapa na nikiangalia umri wako mdogo, sijui bado unasoma aidha usomaji.
Ndio kwa kweli mimi nasoma kabisa, nasoma na najishughulisha na kazi yangu ya uuzaji wa vocha.
Huenda niende kukuuliza swali, kwa nini je, unawezaje kumudu maisha yako kufanya kazi ya uuzaji wa vocha na kipindi uko unasoma?
Kwa kweli mimi jinsi ningevyoweza kuwaelewesha, hii kazi inakuwa inanisaidia katika mabezo zangu mingi. Nilikuwa na bezo ya kitu fulani kabisa. Haiko kila kitu ndio napasha kuomba mzazi, lakini wakati niko na hii kidogo yangu hapa, sitangoja kwenda kuambia mzazi, najishughulisha mimi mwenyewe hapa kabisa.
Sawa Bwana Kiza Gloire, sijui ungetupa kidogo historia ya uuzaji wa vocha, unavyofanya kazi hapo, unafika hapa saa ngapi ili uende shule saa ngapi, unatoka shule saa ngapi ili urudi hapa saa ngapi na ufunge saa ngapi?
Kwa kweli mimi hapa nakuwa nafunguaga na kuwaka wakati natoka shule, kwa sababu mimi nasoma asubuhi, nikitoka shule ndio nafungua, inakuwa kama mida ya saa 7.
Na unasoma kwa école privée aiza kwa masomo ya serikali, nikuulize hivyo kwa lugha ya kinyumbani eti.
Mimi nasoma kwa masomo ya serikali. Kwa sasa tusomi kwa sababu tuna greve, ndio kwa maana umenikuta hapa asubuhi ninajishughulisha na mambo yangu.
Wenda ungefunguka kidogo, nimesikia una greve, haswa greve inahusu nini? Kwa nini wanafunzi hamsomi na kwa nini wazazi wameandamana aiza walimu kuandamana nyie kutokusoma wanafunzi?
Kwa hiyo inahusu mambo ya hela. Walimu hawalipiwi, ndio kwa maana hatusomi. Wanafanya greve sasa kwa sababu hawalipiwi.
Wewe kama mwanafunzi unafurahia kuchelewa shule ili uje ubaki hapa katika hali ya kujishughulisha na kazi zako za uuzaji wa vocha?
Hapana. Naona kama napoteza vitu vingi kwa sababu hivi tunataka tumalize mwezi na juma kidogo hivi hatusomi kabisa, maana najisikia niko na retard sana ya kusoma.
Bwana Kiza, kwa mtazamo wangu nitaka nijue kitu fulani kutoka kwako. Kwa hiyo unapokuwa unauzisha vocha, vipi kuhusu wateja na tuseme wateja, utumiaji wa vocha kwa siku unaweza kumaliza kiasi cha vocha shingapi, vitu kama na hivyo, na wateja unawapata wingi aidha wanakuwa wachache?
Mbo kuhusu wateja, wateja wapo, lakini sasa tunakia jikuta tuko watu wengi tunachuruza vocha. Sasa inajikuta tuko umoja anaikaa pale, mimi pale, mwingine pale. Sasa tunajikuta tumebanana. Maana kwa siku tunakuwa siwezi kumaliza vocha mingi, siwezi kutambusha 500 mimi namaliza. Maana inakuwa nguvu kuimaliza hiyo nombre anakuambia.
Na kwa nini ulipendelea kabisa kufanya kazi? Maana kazi zipo nyingi ambazo watoto wenzako wanajishughulisha na kazi nyingi sana mtaani ambazo wanazifanya ili waendelee kupata pesa angalau kuwa wananunua sabuni. Wewe ukapendelea kufanya kazi hapa ya vocha, na wakati unaona kidogo pesa ambazo zinazoingia zinakuwa ndogo, enda zikizi mahitaji yako.
Mbo kivyangu mimi hapa kwa kweli najisikia kama narizika, kwa sababu ni kazi ambayo inafanya na natulia, hata kama nikikuwa na muda wa kusoma, hata hapa mimi nasoma kabisa. Maana sina ile kazi ya kwenda na ule muda wa kwenda na tembea tembea, niko nafanya kazi nyingine kazi, lakini najishughulisha na hapa, maana narizika na hapa kabisa.
Na vya kuangalia kabisa unaonekana umependeza, ni kijana mzuri mwenye kuwa na muonekano mvuto, unapendeza kabisa nikikuangalia muonekano wako, msimu nzuri. Na sijui je, hii kazi kabisa ndio inakufanya wewe uwe hivi, aidha una kazi nyingine tofauti na kazi ya uuzaji wa vocha?
Mbo kivyangu kwa kweli ni wazazi wangu ndio wananifanya niwe hivi, Nakuwa na mama yangu na baba yangu ndio wananifanya niwe kabisa hivi, na hii kazi inakuwa inanisaidia kwa mambo yangu kidogo.
Sawa sawa ndugu Kiza, na nitaka nikuulize swali lingine, ni mtoto wangapi kwenye familia yenu wewe?
Bo, mimi ni mtoto wa pili kabisa. Nina mkubwa wangu anasomea Burundi na mimi namfuata, na kuna na wadogo wangu wengine.
Na nini aiza neno lako la mwisho ambalo unaweza ukaambia kwa wateja wako ambao watapata fursa kukuona ukiwa live kabisa kwenye Tanganyika TV, aiza watu vijana ambao ni vijana wenzako ambao hawapendi kusoma na hawapendi kujishughulisha na kazi ndogo ndogo kama hizi ambazo unazifanya wewe Kiza?
Bo, gisi ningesema kama neno la mwisho, nataka kuambia wa vijana wenzangu, pala kushinda tuko natembea tembea, mtu anakuwa anajishughulisha na kakazi kadogo ambako kanaweza kuwa na mdepane kwa tatizo ambalo linamkuya briskema. Kwa hivyo
Swali la mwisho itakuwa kama surprise kwako. Wewe ni mwanafunzi na unasoma hivi, utakapomaliza kusoma huwa na ndoto za kuwa nani kwenye maisha yako?
mbo mie kufatana na section yangu gisi mimi nafanya mécanique générale, na mimi ningependelea kama Mungu atanijalia niwe mécanicien mkubwa kabisa ndani ya nchi yetu ya Kongo.
Hebu nitajie ni kuru gani ndio sio unakuwa unapenda wewe, kuru ndio sio moja ambayo unaipendaga sana na unaipendaga, yani ikifika hiyo muda usikose na usimkosoe mwalimu.
Mimi napenda cours ya mécanique générale, ni cours d'option hiyo. Maki section ni mécanique générale na kuna kuwa na cours ambayo wanaita mécanique générale. Hiyo naipendelea kwa maki naipendelea sana kabisa.
Naam, ndugu kipenzi wa Tanganyika TV, kama ulivyotoka kumsikia kijana Kiza akizungumzia kuhusu kazi yake ya uuzaji wa vocha. Akia Mungu ni mwanafunzi na mara ngapi anaonyesha ujasiri wake kupambana katika kazi ambayo anaifanya, japokuwa mna changamoto nyingi anazivumilia na sapoti msaada kutoka kwa wazazi ili afanyikishe. Leo yuko hapa kwenda shule kutokana na grave. Yote hayo ni mengi ambayo amezungumza kijana huyu Kiza. Hivyo ulikuwa nami mtangazaji wako Rashid Lusambo aka Brino, bila kumsahau kiongozi wa Tanganyika TV Abema Charles.